Gavana wa mkoa wa Kivu Kaskazini, eneo linalodhibitiwa na AFC M23, aomba wakazi kujitenga na wapiganaji wa FDLR pamoja na makundi mengine yenye silaha. Mwito huo ameutoa Bahati Musanga Erasto, mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini upande wa AFC M23. Mwito ambao umetolewa kwa wakazi na wanavijiji mbalimbali wilayani Rutshuru, eneo la Bwito, wakati wa mikutano ya hadharani katika mji wa Ishasha uliyeko mpakani mwa Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ishasha, habari? Habari yenu? Bado tuko na mwenye anahusika na usalama hapa, komanda brigada na wachoma mzuri. Wala wanachoma mzuri. Mko naogopa kusema na iko? Anawachunga mzuri. Tulikuwa hapa kuwasalimia na kujua shida zenu. Leo tuko hapa Ishasha, ndio mara kwanza tunakuwa salimia population ya Ishasha. Tulisema tupee tuwaone, tukishawaona tujue habari zenu na tujue shida zenye ziko, na sisi mjue habari zetu za chama. Tunasikilizana Ishasha? Habari za chama, sisi tuko pale juu kuwapatia usalama. Sisi chama yetu tunapigania mabadiliko, tunapigania vitu vitatu. Tunataka nchi yetu kukue vitu vitatu. Cha kwanza ni usalama. Sasa hii usalama yenye Ishasha mko nayo. Hamuone kama mko na Ishasha, mko na usalama. Si mtu wa Katanga anawaambia kama Katanga iko na lazima yenu. Cha pili ni kuleta maendeleo kwetu. Inaleta haya sana kufika hapa pembeni kwa hii nchi ya wazee kuko goudron, me barabara yetu hakuna goudron, na wanaimbaka kama nchi yetu ni tajiri. Watu wa Kinshasa, na politiciens wetu wa Kinshasa wanaimbaka kama nchi yetu iko tajiri, na ni tajiri mu mifuko zao, faranga zote wanazibeba wenyewe watengeneze. Kama mtu ni mzima, mtu anakuwaka na jalousie. Unaweza angalia frontière hapa, unaangalia jinsi ngambo ingine kuko goudron, ngambo ingine wanajenga mzuri, unasema hivi vyenye viko ngambo ingine nivifanye na kwetu, lakini hawaviwazake. Chenye wanawazaka ni kujenga manyumba Ulaya, wenyewe wajenge muishi.
Ona Uganda, ona Uganda jinsi kuko goudron, ona kwetu. Lakini wanashinda wako nasema wanaongoza, wanaongoza nini? Hauwezi kuwa na souci, mtu mwingine anakuwa na jalousie. Unaweza kuwa na jalousie, unasema vya kwa watu, ngwao mweni viimite, mtu anaimitaka vizuri. Sasa ona, ona na kwetu. Meba nashimama, oh, tuko natengeneza nchi, tuko najenga, ona kabisa. Si vinaleta haya.
Lakini mheshimiwa, tatizo ni nini? Kwa sababu ukitoka Kongo unaingia Uganda ni lami, unatoka Kongo Rwanda lami, Kongo Burundi lami, Kongo Zambia lami. Tatizo ni nini?
Ni uongozi mbaya.
Sasa mnadhani kipi kinaweza fanyika?
Ni kuibadilisha.
Sasa hivi mwenyewe naona unafurahi kutembea kwa hii matope, lakini pembeni yako kuna lami.
Inaleta haya, ndio maana tuko napigania mabadiliko.
Pengine unaweza ambia nini wanasiasa wa Kongo? Kwa sababu ukiangalia Kongo hakuna barabara, lakini mwanasiasa private utamkuta na ndege na mali mengi.
Wanasiasa wa nchi yetu hawana conscience. Hawana conscience. Cha kwanza wanaenda uza nyumba Bulaya, ava uze Bulaya, anaweza uza kwabo, ava jenge masomo, ava watoto yake waende soma kwa Ulaya, anaweza jenga masomo mzuri kwabo, watoto wanasomea kwetu. Lakini wanasiasa wetu ni wa commerçant, hawana souci ya nchi yao.
Wali hivi wewe mwenyewe umejionea kama jirani anajenga vizuri. Sasa wewe ni AFC M23, unajisikiaje? Ni kusema utafikiria nini kusudi uweze kukopia hata basi hiyo jirani ambayo wanafanya?
Hii kwanza ni huzuni. Ni huzuni, lakini inanipatia nguvu ya kuambia na viongozi wangu kutia nguvu tutengeneze sawa jinsi wa jirani wanatengeneza kwao.
Cha tatu ni kupendana. Ni kupendana, watu wanapiganisha ubaguzi wa ukabila. Juu ubaguzi wa ukabila huwezi saidia watu kitu. Population ya Ishasha hapa kuko frontière, nyie mnapataka makabila zote. Nyie juu ya mpaka yenye iko hapa, makabila zote mshazipata.
Na watoto wa mingi wa Ishasha kuko wenye wanazaliwa kwa watoto ya Katanga, kuko wenye wanazaliwa kwa watoto ya Mbandaka, ya Bandundu, ma province différent. Batoto ya Ishasha wako mélangés, hawezi sema Ishasha iko présentée na kabila yote ya Kongo. Juu batu wa mingi balitumikiaka hapa na wakitumikia hapa banazalaka na basika wetu hapa Ishasha. Hivi batu wanie wanaweza maliza mbeza na wabebesha mtoto wa Ishasha mimba? Inawezekana? Sasa nasikia hapa nyie mnaweza shimama, nyie mnaweza kuwa wa kwanza kupiganisha vita ya ubaguzi wa ukabila. Bali watu wenye wanakuyaka hapa ni kutumika, ni kazi, ni wakongomani saa wengine, mnaweza tutie nguvu pamoja sisi wote tupiganishe ubaguzi wa ukabila, tukianzia Ishasha juu mfie wa hapa Ishasha akibeba mimba ya mtu wa kutoka Bakongo, hayu wake ule mtoto akishazaliwa. Sasa tumupiganishe tuseme ni mtu wa Bakongo?
Hapana.
Mtu yeyote mwenye atapiganisha mtu juu ya kabila yake atakuwa iko napigana na Mungu. Ukipiganisha mtu unamwangalia kwa sura yake, unamwangalia jinsi Mungu alimuumba, unampiganisha, unakuwa uko unapiganisha Mwenyezi Mungu. Chenye kinataka tunaweza hii vita, komanda brigade iko hapa, haiko juu tuko la mingi, juu tuko na nguvu kushinda wengine, hapana. Ni juu Mungu anajua kama tunapigania haki. Leo Tshisekedi anaua watu yetu mchana na usiku na mwanga damu, lakini hata sisi wote na mimba keniua, naua komanda brigade, naua na wengine, hata kwa ameua cause. Cause itabakia na ile cause mwisho tutafika kwenye tuko napigania. Na kama kesho hatutakuwa na hatuyakamata nchi na watoto yetu benye tutazalaka batakamataka tu. Anatuua, anaua watu kila siku, anaua population yetu kila siku, anamwanga damu kila siku, lakini amwange asimwange damu haitasimamishaka kwenye tuko naenda. Tutaendaka na tutafikaka juu tuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Sasa population ya Ishasha tunaweza waomba juu tukue na amani, na je mnapaswa contribuer kwa hii amani. Kucontribuer kwa hii amani ni hawa wa vijana na hawa wasichana wenye wako hapa, mkwe mcontribuer, mkwe mjeshi yetu ya AFC. Tujenge jeshi ya mzuri, tujenge jeshi ya mzuri, jeshi yenye inajua kama raia ni nini.
Tumesindikiza liwali wa jimbo, alikuwa na mpango ya kutembelea raia, kuongea na raia na hasa kuangalia namna gani atajenga, atafanya maendeleo mu jimbo lake ambalo anaongoza. Ndio.
Hapa tuko katikati ya Uganda, huu ni mto Shasha.
Ndio.
Wewe mwenyewe unajisikiaje kuona huu upande mwingine ukiangalia kwa mfano hapa pembeni yetu pale kuna lami na hapa kwenye huko kuna matope?
Ndio kabisa, ni haya kubwa sana, ni haya kubwa sana. Hawa politiciens wa Kongo kabisa ni wamwizi, hawahangaikie nchi yao, wanafanya yote, wanaiba, wanabeba nchi jirani, wanabeba hata makontina zingine, lakini kujenga kwao inakuwa vigumu. Ndio kwa maana liwali wa jimbo amesema kwamba naye ataiga hii mfano, wakati jirani anafanya kitu kizuri lazima tukikopi na sisi tukiimprime kwetu. Nadhani kabisa hii ni kitu yenye na interpeller la classe congolaise, les politiques congolais. Voilà.
Ona Uganda ginsi kuko goudron, ona kwetu. Lakini wanashinda wako nasema wanaongoza, wanaongoza nini? Hauwezi kuwa na souci, mtu mwingine anakuwa na jalousie. Unaweza kuwa na jalousie unasema vya kwa watu ngwao mweni biimite, mtu anaimitaka vizuri. Sasa ona na kwetu. Mimi wanashimama, oh tuko natengeneza nchi, tuko najenga, ona kabisa. Si vinaleta haya.
Lakini mheshimiwa, tatizo ni nini? Kwa sababu ukitoka Kongo unaingia Uganda ni lami, unatoka Kongo Rwanda lami, Kongo Burundi lami, Kongo Zambia lami. Tatizo ni nini?
Ni uongozi mbaya.
Sasa mnadhani kipi kinaweza fanyika?
Ni kuibadilisha.
Sasa hivi mwenyewe naona unafurahi kutembea kwa hii matope, lakini pembeni yako kuna lami.
Inaleta haya, ndio maana tuko napigania mabadiliko.
Pengine unaweza ambia nini wanasiasa wa Kongo? Kwa sababu ukiangalia Kongo hakuna barabara, lakini mwanasiasa private utamkuta na ndege na mali mengi.
Wanasiasa wa nchi yetu hawana conscience. Hawana conscience. Cha kwanza wanaenda uza nyumba Bulaya, ava uze Bulaya, anaweza uza kwabo, ava jenge masomo, ava watoto yake waende soma kwa Ulaya, anaweza jenga masomo mzuri kwabo, watoto wanasomea kwetu. Lakini wanasiasa wetu ni wa commerçant, hawana susi ya nchi yao.
Bwana Liwali, hivi wewe mwenyewe umejionea kama jirani anajenga vizuri. Sasa wewe ni AFC M23, unajisikiaje? Ni kusema utafikiria nini kusudi uweze kukopia hata basi hiyo jirani ambayo wanafanya?
Hii kwanza ni huzuni. Ni huzuni, lakini inanipatia nguvu ya kuambia na viongozi wangu kutia nguvu tutengeneze sawa jinsi wa jirani wanatengeneza kwao.
Asante.
Pamoja na eneo la Nyamirima, Katwiguru, Kisheguru wilayani Rutshuru, Kivu Kaskazini.
Shangilia sana. Ushangilie. Mama, habari. Mnafurahi? Jua kuwafurahisha maisha pita hapa. Mko bien? Hivi vyote venye mnaona ni juu kwa amani. Kungekuwa hakuna amani, kama hamungeona watu wa kucheza, kama hamungeona bajasa jasa, mungewaona ni hakuna amani. Hivi vitu vyote juu tufikie kitu chote ni juu kwa amani. Sio wote tutie nguvu mbele juu kwa tupate amani. Tulikuwa wasalimia kuwaona, tujue shida zenu, na sisi tufurahi kupata kuongea na population ya Nyamilima. Lakini hapa Nyamilima nafasi kwenye kulikuwa ikikuta FDLR sana, kuanzia Nyamilima mpaka Kiseguru, Kisharo ilikuwaka ikikuta FDLR. Na waza leo hii hamwezi penda FDLR zirudie hapa. FDLR zinamaliza mwii eneo plus de 30, ziko na uwa bandugu zetu, ziko na baka badada zetu. Vile vitu si leo tulishimamaka kuvikatala. Gouvernement ya Tshisekedi nasaidiana na FDLR juu batese familia zetu. FDLR zilitokaka kwa Rwanda na zinamwanga damu. Ile damu yenye zilimwanga Rwanda zilirudia na hapa kwetu Kongo kumwanga ile damu. Tulishimamaka tukasema vile vitu hatuwezi vikubali, hatuwezi kubali wandugu zetu, wakaka zetu, wadada zetu, wazazi yetu waendelee teseka juu ya bageni. FDLR ziendelee batesa. Population ya Nyamilima tunaweza waomba batu yote wenye wanawa kwenye FDLR ziko na wenye wanawa kwenye wanaweka vitu ya FDLR waachane na FDLR juu FDLR ziko kwa laana ya Mwenyezi Mungu. FDLR hazitafika kwa kitu hata kimoja. Wenye wanaongeaka na FDLR wazipatie message, baziambie hakuna siku hata moja, na wenye wanazisaidia na Tshisekedi mwenye anazisaidia hakuna siku atapataka amani juu ziko kwa damu yenye haina sababu. Tunawaomba babiana mkuye kwa jeshi, tujenge jeshi ya mzuri, tujenge jeshi ya butamu, tujenge jeshi yenye inayua maana ya raia kama ni nini.
Kwetu naona kwamba ni mwangaza mdogo, sababu tangu Jeshi ya M23 imedhibiti maeneo zote jimboni Kivu Kaskazini. Tulikuwa hatujawahi kuwaona wale ambao ni wakuu viongozi mbalimbali wa timu ya uongozi wa jimbo wa Kivu Kaskazini, na wakati tumeona wote wakiwa pamoja, kila mmoja akishikilia sehemu yake kama vile ofisi yake na kujiwasilisha mbele za raia, tumeona kwamba ni jambo la muhimu na imetutia tena nguvu zaidi, na tunaona kwamba tuna baba ambaye pengine kesho ama kesho yake tunaweza kupata mwangaza kwa malalamiko yote yote ambayo tunaweza kuona hapa sehemu za Bienze.
Asante. Ni wapi?
Hapa ni Nyamilima.
Nyamilima, hali ikoje?
Hali iko shwari kabisa.
Ukilinganisha wakati wa mbele na leo, utofauti uko wapi?
Tofauti ni mkubwa sana. Kwa sasa ni safi, habari ya usalama kabisa ni safi kabisa, hakuna trakaseri, hakuna manyanyaso yote.
Kitu gani mnahitaji kama wakazi wa Nyamilima?
Wakazi wa Nyamilima, umeme kwanza na usalama shambani, na hiyo mzozo kati ya raia na
ISSN.
ISSN tunaomba ishe kabisa.
Sasa mnaonaje huu ujio wa Gavana Erasto Musanga hapa?
Imekuwa baraka kwetu, kwani tumepata fursa ya kuongea naye na kumuona, na tuwe na wakati na bahati mzuri kwa kujua gavana wetu wa jimbo. Kulinganisha na siku ambazo zilipita, magavana hawakuwa na tabia ya kufika huko. Ndio.
Jina tena?
Mimi ni Unite Kambale Bahati Faustin.
Chefferie ya Bwisha oye! Bwisha oye! Oye! Habari yenu? Habari yenu? Nzuri. Tuko na raha na furaha sana kuona jinsi mnatupokea.
Asante.
Na tunamsamaha, kwani leo tuliwashindisha kujua, hatukufika mbele ya wakati. Kwenye tulienda tulipata makazi za mingi, tukakosa wakati. Tunawaomba msamaha, mtusamehe.
Na sisi tushavumilia.
Wakazi wa Kisharu, niko na mambo mbili peke yake ya kuwazungumzia. Mambo ya kwanza, Kisharu tusikilizane. Mambo ya kwanza ni ya kuhusu usalama. Kisharu kuliishi FDLR, mnaogopaka na kuwasema mjina, na hao watoto mwao, watoto wenye wako hapa kuko wenye walizaliwaka na FDLR, msiogope. Hapa kuliishi FDLR siku za mingi. FDLR zaba yani igihe kirekire, abantu zirabashuka, zirababesha. Ikintu cyo nababwira cya mbere ni umutekano. Mwegere abasirikari bacu mubaha amakuru ku gihe, mwegere abashefu mubaha amakuru ku gihe. Naho aba bagabo bari mu shamba bababesha bariho umuvumo w'Imana, ntabwo bazaja mu ijuru, nta nubwo bazaja no mu gihugu cyabo. FDLR bakokora hana habataenda kafasi, na hapa kwenye tuko wako karibu karibu tu, mwe mubaelezee, mubapatie message, habatakamataka inchi, habatapataka amani, habatatembeaka mu magari sawa giti tuko natembea mu magari, batakufaka mupori juu Mungu alishabarayani, balimwangaka damu yenye haina sababu.
Baliuwaka batoto, bakaua bamama na bana na bako na baliuwaka bamama na batoto bako na baua juu ya ukabila. Hakuna siku bataendaka mbinguni na habatapataka inchi sawa gitu batazeekeaka mu mapori na wengine wakufe bishie pale. Tunaomba population mwachane na FDLR. Population mjongee jeshi yetu. Kiana wetu mwenye anavukisha 18 hapa Kisharu akuya contribuer kwa amani. Kucontribuer kwa amani ni kwenda kwa chef. Unaenda kwa chef de localité wala chef de groupement, anakukamatia gari wala moto, unakwea Rutshuru, unaenda Chanzu, unaenda jifunza jeshi yenye inayua raia ni nani. Tunasikilizana? Tunasikilizana? Mnataka bakia mubutumwa ya FDLR? Mnataka bakia mubutumwa ya wazalendo ya kuwatosha ndani viato na mimea yenu yenye inakomana wanaibeba? Sasa kama hamutaki mwavile vitu aba babiana na basichana, haiko babiana peke yake, benye banavukisha 18 bakuye baende ku masomo bajifunze jeshi ya mzuri, jeshi ya kuwaletea usalama. Watoto ya Kisharu tutaomba watu 10 benye bako na makesio za kuuliza, bakuye baulize juu wakati ni ya kidogo, tunataka endelea, bafanye mbio mbio, watuulize, wakisha tuuliza tuganye wakati tuendelee. Ufite ikibazo
Pembeni ya mbuga la wanyamapori la Virunga, wakazi wa eneo hili nao wakilalamikia hali ya usalama pamoja na tatizo la mashamba kwa wakazi waliokimbia makazi yao na kwa sasa wakiwa wameanza maisha mapya baada ya kurudi katika vijiji vyao ambako hawana pesa na kupitia maisha magumu.
Tunapitia mgroupement ya Binza. Hapa Binza, Birere ya Binza ni mashamba. Tatizo kabambi tunakuwaka nayo Binza ni kulima. Baada ya kulima kunatoka tunalima mpaka kufikia kukomalisha mimea. Operation inaanza. Msiende kwa mashamba, mimea inaozia kule gisi hata kuswaka hata kumoja. Jambo hilo linasumbua raia.
Hapa hatuende haturudii. Kama tutatumikia kawa tuitumikie me, basi tupatie ngazi na basi tukimbize, tutumikie nini shamba zetu.
Wakuu viongozi wetu tunawashukuru sana kwa ujio wenu hapa kwetu. Nitaendelea kusema juu ya mashamba, ndio vile sisi tunawaomba vraiment mtusaidie sana, mtusindikize omwe mashamba zetu tuzilime mzuri.
Sawa, tuisha sikia anaweza adhibiwe kukosa yenye hakufanya. Nawaza maulizo ya shamba, maulizo ya shamba, watu wote wenye wako na shida za shamba waende kwa mwami na administrateur. Kama kile kitu hawakimalize mie peke njo nitabalipia ticket, mkamatake ticket mkuye ku bureau yangu Goma, ninapokeaka watu kila mardi. Kama hawamalize shida yenu, transport mie njo nitailipaka, mkuyake Goma nitamalizaka ile shida. Zile mashida za mashamba, chef de groupement iko hapa, mwami iko hapa, administrateur du territoire bako hapa. Kama wanashindwa vilamura mkuu yake niambia, nitabimaliza.
Wakazi eneo hili wakilalamikia usalama pamoja na tatizo la mashamba kwa wakazi waliokimbia makazi yao na kwa sasa wakiwa wameanza maisha mapya baada ya kurudi katika vijiji vyao ambako hawana pesa na kupitia maisha magumu. Katika mji wa Nyamilima, Bahati Musanga Erasto ameomba watu kujenga umoja kwa ajili ya amani na maendeleo. Katika mji wa Katwiguru, Kisheguru Musanga ameomba wakazi wa eneo hilo kuacha uhusiano na wapiganaji wa FDLR ambao wengi wao ni kutoka taifa jirani la Rwanda.
Wakuye hii shida tuimalize. Sawa, Kisharu ikileta 1000 personnes, babiana 1000 banakuya marume, si shida yote itaisha. 1000 personnes wa Kisharu wakekuya, hii shida batajenga bataillon moya, Ile hii shida yapi itaisha? Si mkwe mwarume basi hii shida tuimalize. Nyie peke muko na solution mu mikono yenu. Population ya Kisharu muko na solution mu mikono yenu. Msiweweshe mzigo yenu wengine. Batoto ya Kisharu mukuye mukisoda, mukuye mwarume yetu, mukuye tumalize hizi shida ya insécurité pamoja. Hizi FDLR zenye mnasema ziko ku 500 metres na zenye ziko ku 1000 metres hapa chini, mukuye mwarume tuimalize. Nyie gisi munayua kama FDLR zinashinda jeshi yetu, sizishakimbia. Benye banabakia ni bakuiba, benye banabakia ni bakulunguza magari zenye zinapita mubarabara. Lakini kama ni wanaume baende ku defense yetu Nyamirima, batake defense baikimbize baitoshe. Vile wanaviweza. Si ndio wakutesa popi. Jua nini amubambilishake kweli? Mko mnawaambia aba bandi benye bako hapa chini na FDLR na Wazalendo. Mko mnaambia mwanaume anatafuta mwanaume mwingine. Baende kwenye defense iko, baipige, baitoshe, baifukuze. Njoo wanaume. Mimi wanaume ni kuyua kama gari haichungiwe na wasoda wanairunguza. Ni kuyua kama mtu anakomalisha vitu wanamuiba. Njoo wanaume. Mwanaume ni mwenye anaenda pigana na mwingine. Anashimama anapigana na mwingine. Ule ni mwanaume mwenye anaweza na ganye. Mwenye tunasikizana. Me aba ni bakubatesa. Tunabalomba msisikie yake tena wale babandi. Habari. Habari yenu. Makuru yanyu. Meze mute? Meze neza? Twageze hano tugiye kuza tubasuhuze, tumenye ibibazo mufite. Habari. Habari yenu. Makuru yanyu. Meze mute? Meze neza? Twageze hano tugiye kuza tubasuhuze, tumenye ibibazo mufite. Ariko tunamenye n'imibereho yanyu. Twari tubakumbuye. Na population ya Katwiguru tunaelewa hapa mlikutana na shida mingi sawa jinsi administrateur alisema hapa kulikuwaka headquarter FDLR. FDLR iliwatesa siku za kutosha na wazalendo waliwatesha siku za kutosha, lakini tuungane pamoja ile shida isirudiane. Tutie nguvu pamoja, tupiganishe FDLR, tupiganishe hao wazalendo, ile shida isirudiane. Population ya Katwiguru kenye ninaweza waambia, FDLR ilitokaka Rwanda na inamwaga damu. FDLR hakuna siku itakuwaka na amani. Ndi kubasaba abaturage b'i Katwiguru, nta gihe na kimwe FDLR izagira amahoro, kuko yamenye amaraso atagira urubanza. Mubabona bakaza bakababesha, bakababwira ibyabo, bazahora n'imbwa ziri mu ishyamba gusa. Nta munsi bazicara mu modoka, nta munsi bazafata igihugu. Imana yarabavumye ni ugutwika izi modoka ziri gutambuka ku muhanda gusa, ariko bo ntabwo bazigera bicara mu modoka zabo na rimwe. Ni ibivume by'Imana. Turi kubasaba rero abaturage ba Gatwiguru, mwitandukanye n'ariya mabandi, mwitandukanye na ziriya nkoramaraso, mufatanye n'igisirikare cyacu twubake igisirikare cyiza, igisirikare cyiza gitanga izi FDLR zenye ziko hapa karibu. Muziambie hakuna siku watapataka amani hata siku moja, kwani walimwaga damu yenye haina shida. Walimwaga damu ya mtoto sawa huyu mwenye iko na nyonya, walimwaga damu ya wamama Ile damu yenye walimwaga itamfuatiliaka mpaka siku wote watakufiaka mpaka. Naomba vijana wetu wenye wako nafuata FDLR, abo vijana wenye wanajiita wazalendo wenye wako nafuata FDLR, muwaambie huko na njia mbili. Njia ya kwanza ni kutia silaha chini, wanaenda Rumangabo, wanajifunza jeshi ya mzuri, wanakuwa tunawafundisha, wanatoka ndani mkichwa yao ile ujinga ya kuiba vitu ya raia, kisha wanakuwa maarmei. Njia nyingine ya pili ni kutia silaha chini, wanakuja kwa shefu, wanaenda kwa komanda bateo mwenye iko karibu, wala kiongozi wa askari mwenye iko karibu, anamulemetre arme, anamwandika, anarudia mwingine kwao. Tunasikilizana? Muwaambie watoke mpori. Kama hawatoke mpori, watakufia mpori. Hii vita hawawezi, ntabwo intambara bayitsinda na rimwe. Ni intambara y'Uwiteka, turi kumwe n'Imana, bo bari kumwe na shitani, ntabwo kandi nta gihe shitani yazatsinda Imana. None abantu bari kumwe na shitani bazatsinda? Rero turi kumwe n'Imana. Rero niba turi kumwe n'Imana, bari abantu babwire Imana iri kumwe natwe, Imana iri ku ruhande rwacu, batoke mupori bakwiye tujenge jeshi ya mzuri. Mubaelezee hao watu wenye wako mpori, sie tuko pamoja na Mwenyezi Mungu, hao wako pembeni ya shetani, na hakuna siku shetani alishaganyia vitu vilivyo ndani ya Mungu. Watoke kwa shetani wakuye kwa Mungu, watoke kwa shetani wakuye waungane na sie, tujenge jeshi ya mzuri, watoke mpori tujenge kwetu. Kama hawakuyi watakukaka mu mapori, watakufaka pamoja na zile FDLR zenye ziliachaka zinamwaga damu Rwanda. Nabo leo wako na mwaga damu sawa FDLR, nabo wako na nuguza magari na wako na mwaga damu sawa FDLR.
Karibu Esperance, karibu. Mwache amesha chelewa. Utoke. Bwana ewe, mlichelewa zamani.
Leo tuko mu territoire ya Rutshuru, collectivité ya Bwisha, groupement ya Binza. Hii groupement ya Binza hakuna différence na collectivité ya Bwito. Hii groupement ya Binza ni groupement yenye nayo FDLR walikuya wakazaa watoto wakaishi hapa hizi masiku zote. Tuko naambia population waachane na FDLR, kwani FDLR waliacha, walitoka kwa Rwanda na wanafanya zambi na wanamwanga damu. Tuko nafundisha population kuachana na FDLR, waache ubaguzi wa ukabila, waungane na jeshi yetu, wapatie jeshi yetu habari na waambie wazalendo watoke, waachane na FDLR, wakuje kwa jeshi, wa tujenge jeshi ya mzuri.
Ndio mheshimiwa, umetoa mwito kwa wakimbizi waliokimbia nje ya nchi hasa Uganda na Rwanda kurudi. Kwa nini?
Tunaita population wakuje, kwani leo hii tuko kwa étape ya kuleta amani. Amani haiko yetu sisi wenyewe viongozi. Tunaita population yote yenye ilikimbia ikuje, tulete amani pamoja, tujenge kwetu pamoja.
Ziara yako pia ni ya kuangalia maendeleo, lakini barabara hii imekuwa mbovu, bwana liwali. Utafanya nini ijapokuwa jirani wako ama Uganda, nchi ya Uganda umejionea binafsi jinsi wanafanya kazi?
Hatukuangalia barabara peke yake, kwani kuna nafasi kwenye tulifika wakaaji hawana dawa. Ni kuangalia shida zote za wakaaji kwa ujumla. Hivi tunarudi kwa ofisi Goma, tukae tuangalie yenye tutaweza tuitatue, yenye hatutaweza tuambie uongozi wetu wa chama tusaidie kuitatua.
Mheshimiwa, kuna malalamiko ya mashamba na FDLR.
Malalamiko ya mashamba tutaita demerote, kwani shida ni park. Kuna manyama yenye natoka kwa park kukula mimea ya raia. Tutaita watu wa park tuongee nao, tuangalie jinsi ya kutatua hii shida ya raia.
Na ya FDLR?
Ya FDLR, komanda brigade iko hapa, atajiokipe nao wanaosikia, na tutabebea uongozi wa chama, uongozi wa ARC, shida ya FDLR tutaimaliza. Hayo ni petit problème, tutaimaliza.
Swala la mwisho, Rutshuru hasa maeneo ya Nyamirima kulikuwa ubaguzi wa kabila. Mnafanyaje kuhakikisha kwamba watu wanarudia pamoja, na kwa nini bado unaendelea kutoa mwito watu kujenga umoja?
Unaona shida yenye iko hapa Rutshuru, FDLR walitoka Rwanda na wanamwanga damu na wanamwanga damu juu ya ukabila. Leo walikuja Binza, walikuja Rutshuru kufundisha watu vitu yenye walifundisha watu Rwanda, walikuja ifundisha hapa kwetu Kongo. Sasa leo tuko naambia population yetu waone watu wenye walimwanga damu plus de 30 leo hii wako nahangaika, kwani hawezi mwanga damu yenye haina shida, Mungu akose kuraani. Mungu alishawaraani, ndio maana wako naona wako nakimbia kwa pori. Sasa wasifundishe wandugu zetu nao waanguke kwa ile mtego. Ndio maana na wao vijana wakina wazalendo wako nakimbia pembeni ya FDLR, nao wako najifunza mwanga damu sawa ginsi FDLR walimwanga damu Rwanda. Tuko na waita wasifate ile mpango, kwani wakifuata ile mpango nao watahangaika sawa ginsi FDLR zinahangaika.
Na wazazi wao ambao wanaogopa ya kuwa kama wanarudi mnaweza mkawafunge, ujumbe gani ambao unao kwa wale wazazi ambao ni wazazi ambao waliingia na vijana wao katika uzalendo?
Watu yote leo uko free, tulishapana msamaha. Watu yote wenye walikuwa pamoja na FDLR na ni Wakongomani, watu wenye wako pa wazazi wa watoto wao wenye walienda mukizarendu waite watoto yao wakuje, hakuna shida. Shida mwenye tunaweza kuwa nayo shida ni mwenye tenda tumika na adui leo na tuko, lakini mwenye litumika adui na hatuyafika hapa, hakuna shida. Msamaha iko, waite wale babiana wote wakuje bajenge jeshi ya mzuri, baache kuiba raia yetu, baache ujinga ya kuua watu, waache ujinga wa kurunguza magari kwa hii barabara, wakuje tujenge nchi pamoja.
Pengine la mwisho siku kuuliza mwito wa vijana ambao umetoa, kwa nini kwa vijana kujiunga na nyinyi?
Wa vijana tunawaita, kwani amani haitaletwa na sisi na jeshi yetu yako peke yake. Tunaita hao wa vijana wakuje wakontribue, wakuje kwa jeshi yetu, wajifunze jeshi, wajifunze kuishi na raia, wakuje nao walete amani kwa vijiji kwao.
Asante sana.
Mikono, mikono, mikono.
Hapana, ndio.